Kiukweli ni kweli nimeporwa magari yote na kodi pia imenishinda. Kwa hiyo naomba Watanzania, bado kijana wao unafanya vizuri.
Wakusaidie kwa kweli.
Bado napambana, familia inaniangalia, ukiangalia madogo wote wananiangalia mimi. Dogo Noma simuona kakonda.
Kakonda sana. Anaonesha jana mwezi mzima.
Mosh Kid ukimwangalia. Kwa hiyo bado tunahitaji support yao Watanzania kwa sababu bado vijana tunajitafuta. So I don't mind vile vilivyopita nyuma, bado tunaendelea kufocus, tutapambana, tutapata vingine.
But ni maneno au ni stories za kweli?
Yeah. Ni kweli sina gari. Hapo mwenyewe nimekuja na bajaji sina.
Umekuja na gari tena.
Ah, we geng geng kwa bajaji ngapi?
What?
Tumechukua wanaita nini XXL.
Toyo.
Bwana we, umerequest XXL.
Kubwa lile. Umeona sasa pindi lilivyokuwa kubwa mpaka hadi magari. Yaani magari yamepewa jina la XXL.
Chino, kwa nini unafikiri watu wanakuwa faster sana kutengeneza story kuhusiana na maisha yako, na hasa when it comes to pesa?
Yeah.
Yaani watu wanakuwa sharp sana kusema sasa hivi kafulia hana hela, sasa hivi nini nini, sasa hivi. Kwa nini unafikiri wanakudirect kwenye hiyo, ama ni kwamba labda ulipata mafanikio ya haraka sana kwa hiyo yaliwatisha?
Yeah, nafikiri ninao maadui. Ninao maadui na binadamu yoyote kwenye mafanikio lazima ukutane na maadui. Mafanikio ni adui wa kila mtu, na hasa mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu amefanya mwenyewe kwa namna yake.
Yeah.
Yes, amebless, huaga na vita kwa sababu mafanikio yanakuwaga na mikakati na njia ambazo lazima uzipite zikufanye ufanikiwe, watu waone kabisa umestruggle, umeenda hapa, umeenda hapa. Watu ndio wanapendaga hizo. Kwa hiyo mimi ukiangalia hata nyimbo zangu zilianza kuhiti kwenye baa mitaani.
Yeah.
Umeona, baadaye ndo nikaja nikaibuka mimi. Kwa hiyo unaona the way ambavyo Mungu alipanga plani yake yeye mwenyewe ya kuweza kujua na mnyonywaje hichi kiumbe changu, na kupitia nyinyi pia kaka zangu mkanisupport. That's why mpaka leo niko hapa. By the way, mimi ndo msanii ambaye mpaka sasa hivi pia natoa hiti tu. Sijawahi kutoa ngoma ambayo haijahiti. Lakini na zinahiti nje ya nchi, zinahiti hapa, nafanya vitu, nishafanya show Dubai wapi, lakini ndio tupo, ndio hiyo sasa ndio unaona vitu hivyo vinakuwa vinatokea kwa sababu yes, huyu dogo miaka miwili tu anawezaje kuvaa vitu vyote hivyo?
Stories zinakuja tofauti.
Watu wamestagu miaka 5, lakini hawajui kama Mungu ana njia zake. Mungu ana njia zake ambazo huwezi kupingana naye. Na ndio maana unaona watu wanaweka pia vipaumbele ushetani, ushetani. Mimi sijawahi kuwa shetani, sijawahi kumwabudu shetani na sitokuja kumwabudu shetani. Mimi namwamini Mungu, nampenda Mungu.
Yeah.
That's why I'm natural.
Na ndio maana unatua UK na
That's big.
Yes, UK na America, yes.
America. Lini utakuwa?
Nice.
Mwezi wa 11.
Lini?
Mwezi wa 11.
Na mimi sasa nilivyokuwaga na miujiza ya Mungu, huwaga ni nachekiwa na wenyewe DM.
Eh.
Hata nilivyoenda Dubai, ile show ya Abu Dhabi na Oman, wamenicheki Waarabu, mimi sio Wabongo.
Wanakutafuta.
Bana, tuko chini ya miguu yako.
Yes, so everything is good.
Mkubwa njoo.
Yes, everything is good.
Unaenda na wangapi wana Man Gang UK?
Nitaenda na watatu.
Watatu.
Yes, watu watatu.
Okay. Dogo Noma anapenda.
Yeah.
Dogo Noma jamani.
Lazima aende namweka hata kwenye begi. Kuna muda anamvalishaga vitu vya watoto alifanya nyuma. Unajua Dogo Noma anachompendeaga ndio hicho.
Kadogo kadogo.
Ukienda sehemu unaweza kumfanya anakuwa mtoto, unamvisha pampers, watu wanajua kweli dogo.
Huwa tunaona
Kasedama anasema mimi kinachoniumiza sana kama shabiki wa Chino ni Chino kuachana na shemeji yetu mzungu. Kwa nini?
Washaachana Misri
Wewe saka naye. Sasa mimi nionekana uliza maswali ya kibea mambo gani?
Bwana, kiukweli sababu ya kuachana na mzungu nilichoka Vingereza anytime.
You know.
What?
You know, understanding nyingi, a lot of English, you know, sometimes me I'm angry, I'm not talking English. Nikishashiba ndo waga naweza kuongea Kiingereza. So every time shangazi anajua aliamulia ugomvi.
Aya.
Aliamulia ugomvi. Ilikuwaje baby drama hiyo?
Ah, hiyo alikuwa hapo tulikuwa tunawasiliana, hapo alikuwa yuko studio. Kwa hiyo sasa naye anataka arudi nyumbani kwa muda huo. Sasa ile anaongea naye hakujua kama mimi yani kaniunganisha. Kwa hiyo alianza yani matusi matusi, mimi nikasema hey, wifi wifi, tulia tulia.
Ah ah.
No.
Ya kizungu.
Yani wewe hatari.
But like joking, no serious issue.
Ah.
Yeah.
Ukampa talaka zake.
And nimempa talaka 4.
Ah ah.
Sawa sawa, huwa tunakuona.
Mi Chino anani ngoja nitabidi to the break. Sema Chino leo unanifurahisha sana na jibu yako.